Bwana, nakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kuingilia kati issue ya ESMA Platnumz na Mama Dangote siku ya jana kuweza kusema kuwa Diamond Platnumz alipaswa kuwatambulisha kina Tiffah na Nillan kuwa na watoto wengine ambao sasa ni ndugu zao kina Tiffah pamoja na Nillan. Lakini Diamond Platnumz akakwepa na kusema kuwa hana watoto wengine isipokuwa wale tu wawili, kitu ambacho Mange Kimambi mwenyewe aliweza kusema kuwa Diamond Platnumz bwana amekosea sana, kwa sababu kulikuwa ndo wakati sahihi kwake kuweza kuwatambulisha hawa watoto ndugu zao wengine, na akasema kuwa Tiffah si mtoto tena, anaweka akilini kabisa na anajua kuwa baba alisema bwana ni sisi wenyewe tu. Kwa maana yake hata siku likitokea la kutokea alafu akaja tena ndugu, maana yake watakuwa na kinyongo, alafu pia watamchukia baba kuwa wai hakusema ukweli. Unaona bwana, kuwa naamini Tiffah sio mtoto tena. Sasa ESMA bwana akaja tu akaandika kuwa umewakosea sana watoto Diamond Platnumz, ulitakiwa uambie kuwa Tom Kaka kwamba ulitakiwa uambie kuna Tom Kaka pia ni ndugu yao, ili wajenge mapenzi tangu wakiwa wadogo, kama vipi wakutane naye kabisa. Na Mama Dangote akaja pia akasema kumbe siku nyingine ESMA anakuaga na akili eh? Na kwa nini pacha wake waliofanana naye mwezi mpaka tarehe hajawatajia ndugu zao? Anasema Nasibu hapo kwamba Nasibu hapo hujatenda haki, itabidi tuandamane kwa Tom Kaka. Akaweka emoji ya kulia. Alafu pia ESMA akaja akasema watoto wanamtaka mama awe na baba, alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa baada ya ESMA pamoja na Mama Dangote kuwa amesema hivyo, maanake wakaonyesha kama wamembagua Dylan ambaye ni mtoto wa HAMISA Mobetto kuwa bwana yeye hakupaswa kutambulishwa kwa sababu kwenye hizi statement zao unaona zote zinamlenga tu Tom Kaka, lakini sio Dylan, kitu ambacho pia hata mashabiki zao jana waliweza kulalamika sana na kuona ni watu wabaguzi, ni watu ambao hawafai, ni watu ambao sio wema, kwa sababu haiwezekani wamwache mtoto wa HAMISA Mobetto na kumtaja tu Tom Kaka. Sasa Mange Kimambi pia akaja akaiona hii, akaja akaposti alafu na kusema kwamba hii familia jamani, Anti Yuda na Mama Dangote wameungana kumshambulia Diamond Platnumz eti angewatambulisha kina Tiffah kuwa Tom Kaka ni ndugu yao. Kwa hiyo wanamaanisha Dylan pamoja na yule mtoto wa Mwanza hawatakiwi kuwajua ndugu zao. Anasema au ndo walishaamua kabisa kuwa kanseli sio watoto wao nini? Huyo ni Mange Kimambi anasema ina maana kuhusu Dylan pamoja na yule mtoto wa Mwanza, ukiachilia tu mbali na yule mtoto wa Mwanza, lakini pia mtoto ambaye Mama Dangote alisema kuwa yupo, Diamond Platnumz alisema kuna mtoto ambaye pia yeye binafsi Diamond Platnumz hajawahi kukutana naye, lakini mama yake ambaye ni Mama Dangote alishawahi kukutana na huyo mtoto. Aliletwa pale nyumbani na huyo mwanamke aliyezaa na Diamond Platnumz, na baada ya kufika pale nyumbani Mama Dangote alipotumuona yule mtoto akasema hii ni damu yetu, hii ni damu ya nyumbani, hii ni damu ya mwanangu. Yaani DNA ya macho tu ya mama ikafanya kazi. Bibi akamtambua mjukuu wake kwamba huyu ni damu yangu sisi, ni damu yetu sisi. Sasa Diamond Platnumz anatamani kweli kweli naye pia aje akutane na huyo mtoto, na Diamond Platnumz anasema kuwa huyo mtoto bwana kwa sasa hivi yupo na, yani mamake ameolewa na mwanaume mwingine, alafu yule mwanaume anajua kuwa yule ni mtoto wake. Sasa hapo ndo pia ni kizaazaa, kumbe mtoto ni wa Diamond. So Mange Kimambi ndo amesema hivyo kuwa bwana hawa familia vipi hawa kumbagua Dylan. Tuangalie hapo video.
So, last night, Mama told me you broke up the family, huh?
She told you I broke up the family.
That's what I said. You were asking me. You asked me why I'm not with your dad.
No. That's true. No.
No. What did she say?
She said, you broke up the family.
I remember when you came to his house, I showed you a video, right?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
So what did she say?
And then she said, you have another baby and another girlfriend.
You asked me a question.
Me?
Yeah. That's what she said.
Do you believe me I have another girlfriend?
No. He just needed that.
Do I have another kid?
He just needed that to see.
No.
So you don't believe your father has other kids? You don't believe it?
Yep.
But he does.
He does not.
No. So she said I'm the one who broke up the family?
He
Just has Taraji and Tahia.
Yeah, but he only has Taraji and Tahia. And Bibi.
Those are your cousins. Those are not your father's kids. They're not your father's kids. They're your cousins.
No.
They have their own parents.
But then why you say you're breaking up the family?
No, you asked me yesterday, why did we break up the
No.
Do I have another girlfriend?
family?
No.
And I told you, then I told you Papa had a girlfriend at
I have only one girlfriend. Who is my girlfriend?
Nobody.
that time and then he had another baby.
Yes.
That's why we didn't be together.
I told you I only love one person, right?
Yeah.
Who do I love? I'm a T.
Yeah.
Right? So I don't have any other.
But she is now
I love Papa also, I told you.
She's now.
with another person.
Is it?
Yes.
Is it true, Baba?
Yes. We're all telling the truth here.
Of course you are telling the truth.
Is it the truth?
Yeah, so it was Mama T who broke up the family.
Family. Yes.
Wow, talk about the plot twist, the plot twist, the plot twist.
Come give me. Now you know the truth, yeah?
I want to next.
And he's saying he doesn't have other babies. Good luck, children. Good luck, children. Good luck.
Watoto wanakuwa jamani. Hawa watoto hawa azee wakija baadaye kugundua mambo yalivyokuwa watashambulia.
Oh, good luck.
So
Ah, you are the only Papa's kids. You know he loves you so much.
I love you
Yeah.
Why are you breaking up?
and I love you
I did not break up the
You did.
and our family is not
family. I didn't break up the family.
You did. Why are you breaking up the family?
I never broke. I didn't.
You have another person.
I did not.
You always spend time with him. You don't spend time with Papa. On holiday, you go.
But I'm here. I'm spending time with you guys. All of us are here.
You always spend time with him when you go somewhere and you're on holiday and weekend, and then you always hang out together, but never with Papa.
Yeah, but I'm here.
I don't know why.
I'm right here, okay? I've been disowned. I've never been in Tanzanian anyway. That's okay. I'm Ugandan.
Yeah, leave us.
I'm Ugandan.
Get out of here. Get out of here.
It's fine.
I love you guys.
Get out of here. You want to sleep here.
I love you. I love Mama T. We, the family is not, we didn't break up the family.
Come on.
Family is still strong.
But she did.
She did. No, she, most when you see her with that, they're just acting movie.
Yeah.
It's just a what? The same thing when you saw me on that, you say she told you that was a music video.
Movie.
You know that one, right? I only do music videos.
Yeah.
So our family is still there.
You made a music video. That was not your girlfriend.
Yes, not my girlfriend, just a music video.
You just pretend to give up a flower, and then you repeat, you repeat, and then you put it back.
Yes. Yes. I love you. I love you, boy. Okay, go come kiss me.
So nobody loves me now?
No?
Nobody loves me?
Yeah.
Okay.
Okay, let's all tell her that we love you. Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
Oh, I love you too.
Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T.
We love you, Mama T.
Oh, I love you too, guys.
Now let's go.
I
Oh, I love you too.
You want to show you something? Come, let's go show you.
Oh, okay. Let me get my shoe. Let's go.
found something.
Kazi, watoto wanakuwa sasa hivi.
I found something.
Okay.
Okay. Yes, watoto.